Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tusome kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 46 mpaka 49. Mafundisho ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anafundisha, anasema kwamba kama unasikia neno lake na hautendi, basi haifai hata kumuita Bwana. Anasema, kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kusikia maneno yangu na kuyatenda. Kusikia na kutenda. Yaani kama utasikia na usitende, hakuna badiliko lolote. Unaposikia na kutenda, liko badiliko na yako matokeo. Ilitokea siku moja kwenye nyumba moja ya ghorofa moja. Ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya ghorofa moja na familia moja ilikaa kule juu ghorofani. Ghafla usiku moto ukatokea, ukashika ile nyumba, ukawa unawaka mno. Sasa unajua moto ukitokea kila mmoja na lwake, baba na lwake, mama na lwake. Sasa wazazi wa ile nyumba wakajikuta wako nje, alafu mtoto wao wa miaka 10 aitwaye Charles alikuwa ndani ya jengo. Sasa wazazi wametoka nje, kweli wamebahatisha kutoka nje, lakini tazama Charles hayupo. Sasa hapo watu wakawa na kazi ya kuwazuia hao wazazi wasitumbukie ndani, maana tamani waingie ndani wakamuokoe Charles. Lakini walipokuwa wanajitahidi hivyo, Charles naye alikuwa amelala, akakurupuka, akaona moshi pande zote. Sasa ule moshi unamfanya kwamba asione milango iko wapi, dirisha liko wapi. Sasa kwa nasibu akaliona dirisha, na bahati nzuri dirisha lile alikuwa na nondo. Akafika akasukuma ile shata ile dirisha lile ikafunguka. Lilipofunguka limoshi kubwa likaja pale likamfunika, na moto ndani unawaka. Akawa amening'inia kwenye dirisha lile, ule mfuniko wa dirisha ule ananing'inia pale. Sasa haoni, akapiga kelele, naomba mnisaidie, ninakufa kwenye moto. Chini ikasikia sauti ya baba yake ikasema, mwanangu, niko chini hapa, jiachie tu nitakudaka. Akasema, baba, sikuoni, niachieje, sikuoni. Akasema, we niamini tu, achilia hiyo dirisha, shuka huku chini, nitakudaka. Akasema, hapana, moshi ni mzito, sioni. Baba anamwambia jiachie. Mwisho Charles akaona kwamba bora aachie. Alipoachia lile dirisha, baba chini akamdaka. Unajua ile kuwa pale juu ya dirisha ni mahali ambapo amepashika na anapaona, lakini huko anakokwenda chini haoni. Na ndivyo imani ilivyo. Mungu anapenda tuache tunayoyaona, tumtegemee yeye, tujiachilie kwake. Sasa sauti ya baba inasema achilia, lakini mara nyingi tunashindwa kuachilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa anasema yeyote anayesikia maneno yangu na kuyatenda anafananishwa na mtu mwenye akili. Anayesikia maneno yangu na hayatendi anafananishwa na mtu asiye na akili. Anasema mtu yule mwenye akili anafananishwa na mtu anayesikia na kutenda, kwa maana ya kwamba yeye amejenga kwenye mwamba, lakini sio kujenga tu kwenye mwamba, bali amechimba sana kwenye huo mwamba. Baada ya hapo akajenga, na baada ya kujenga Biblia inasema kwamba mafuriko yakaja, sehemu zingine kwenye Mathayo, lakini hapa kwenye Luka anasema mto ukaja ukaipiga nyumba ile. Baada ya kuipiga ile nyumba haikutikisika. Kwa hiyo mto ule ukaenda, nyumba ikabaki kama jinsi ilivyo. Lakini mtu ambaye ni mpumbavu alijenga nyumba yake kwenye Biblia, kwa kitabu cha Luka kinasema kwamba kwenye ardhi. Kwenye Mathayo anasema kwamba alijenga, kwenye Mathayo 7 anasema alijenga kwenye mchanga. Mvua ilipokuja, mafuriko yakaja, ile nyumba ikapigwa, ikasambaratika, na anasema anguko lake likawa ni kubwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, kumbe kusikia neno na kutenda kuna faida kubwa sana kwa mtu aliyeokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tofauti kati ya mtu na mtu katika wokovu ni jinsi ambavyo anasikia neno na kulitenda. Sasa shida iliyopo, sauti ziko nyingi. Bwana apewe sifa. Sauti ziko nyingi, tutasikiliza ipi? Hebu tuangalie kosa la kwanza kabisa la Adamu. Kosa la kwanza kabisa la Adamu. Nilikuwa nasoma Biblia jana, nimekaa nimesoma we mpaka imefika saa 2 za usiku, nasomaga tu. Sasa nikagundua kosa la Adamu ambalo Mungu alizungumza hapa kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, twende pale mstari ule wa 17. Tunda. Kosa la kwanza kabisa ni kwamba alikuwa yupo kwenye katikati ya mambo mawili, ama asikilize sauti ya Mungu au asikilize sauti ya mke wake. Wangapi wanaelewa mpaka? Ama asikilize sauti ya Mungu au asikilize sauti ya mke wake. Sasa Adamu akaamua kuacha sauti ya Mungu akasikiliza sauti ya mke wake. Sasa Mungu anasema kwamba kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti, yaani kula matunda ya mti ni kosa la pili. Kosa la kwanza ni kusikiliza sauti ya mke wake. Maana sauti ziko mbili. Mungu alisema usile, mke wake akasema tule. Mimi nimeshakula mwenzako mazuri wewe. Yaani acha. Mazuri mno. Akasikia sauti ya mke wake. Kosa la pili akala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mara zote lazima mtu usikilize hivi sauti ambayo ina nguvu kwangu, sauti ambayo naifuatia, sauti ambayo naitii ni ipi? Je, ni Mungu au ni sauti nyingine? Tumwangalie mtu mwingine. Kuna kijana ambaye ni mjukuu wa Daudi, anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu alikuwa na mpinzani anaitwa Yeroboamu. Majina yanataka kufanana, Yero na Reho. Sasa Reho alikuwa ni mjukuu wa mtumishi wa Bwana Daudi, mtoto wa Suleiman. Sasa huyu mtoto wa Suleiman alikuwa anaachiwa utawala, lakini aliulizwa maswali. Watu wanasema baba yako alifanya hivi na hivi, sasa wewe utafanyeje? Akaambia nipeni siku 3, baada ya hapo nitapa majibu. Siku 3 zilipopita watu wakamwendea. Walipomwendea majibu yake yakawa yana matatizo, kwa sababu walikuwa na sauti hizi mbili. Walikuwepo wazee ambao wanasema kwamba waambie watu kwamba utawala wangu utawapunguzia baadhi ya mambo magumu ambayo baba yangu aliyafanya. Kwa sababu utawala wa Suleiman ulikuwa na kazi ya ujenzi. Ujenzi wa hekalu, ujenzi wa nyumba yake, ujenzi wa nyumba za wake zake na kadhalika. Ilikuwa ni kazi nzito sana. Sasa ibidi yeye awaambie kwamba jamani, utawala wangu mimi utahakikisha kwamba yale makali ya kipindi cha mzee Suleiman mimi nitayapoza. Ndivyo alivyomwambia wazee. Yeye akasikiza vijana akasema hivi, yaani kama mzee aliwapiga kwa mjeledi, mimi nitawatandika kwa nge. Yaani hapo ndo unataka wapiga kula wakupigie kula hapo. Naambia nichagueni mimi nitawapiga kwa nge. Kwa watu waliposikia, tunasoma kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 10 mstari wa 13. Lakini mbali na sauti za wazee, lakini sauti ya Mungu juu ya utawala wa familia hii ya kina Daudi ilikuwepo.
Mungu anamwambia Sulemani, kama ukienda katika njia zangu usiweke kushoto wala kulia, ndipo utakapofanya utawala wako kuwa imara. Lakini jamaa akasikia sauti ya vijana wenzake. Baada ya kusikia sauti hiyo, utawala wake ukapasuka mara mbili, akabaki na kabila mbili, kabila 10 zikaenda na Yeroboamu, Rehoboamu akabaki na kabila mbili. Kabila 10 zimeenda, yakabaki na kabila mbili, na ambayo ilikuwa sio mpango wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuangalie mtu wa nne. Tuangalie kosa la Sauli. Nataka tusahau jinsi ambavyo wenzetu wanakosea kwenye upande wa sauti. Lazima tuende vizuri tusikie sauti ya Mungu. Sauli, Mambo ya Nyakati ile sura ya 10 mstari wa 13 hadi 14. Hapa mwenzetu Sauli, Biblia inazungumza sema kwamba Mungu alimuua kwa sababu hakusikiliza sauti ya Mungu. Mungu akamuua. Mazingira ya ufaji wake ilikuwa alipigwa mikuki, alipigwa mishale, lakini aliyesababisha mambo haya yakafanyika, Biblia inasema kwamba Mungu alimuua sababu ya kwamba hakutaka kusikia neno la Bwana, akataka neno kwa waganga. Kwa ajili ya hayo Mungu akamuua. Kumbe kusikia na kutenda kunasababisha uzima kwa mtu. Amen. Kuto kusikia kunasababisha mauti kwa mtu. Maana pale tumepewa mfano wa nyumba. Nyumba moja inapigwa inaangamia, nyumba nyingine inasimama imara kwa sababu ya kwamba nyumba hiyo imejengwa katika mwamba. Maana yake mtu mwenyewe ni msikiaji na mtendaji wa neno. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa Biblia inasema kwamba Sauli akauawa na Bwana. Tumwangalie mwingine tena haraka haraka. Mwanzo 39 mstari wa 19. Kosa la Potifa, kwa kosa lile ambalo alisingiziwa mtumishi wa Bwana Yusufu. Kosa lile la Potifa ni kwamba alisikiliza sauti ya mke wake. Yusufu anasema sio kweli, alinyang'anya nguo zangu tu, sijafanya kitu mafande, sijafanya kitu bwana mkubwa. Lakini jamaa anambia hapana, mama amezungumza. Biblia inasema kwamba baada ya mama kusema maneno yake, jamaa akawaka hasira kali. Maneno ya mke wake, alisikia sauti ya mke wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, twende mtu mwingine wa ngapi huyo? Atakuwa si watano. Kosa la Samson. Samson alikuwa na unabii ambao upo kwake juu ya huduma yake, lakini alifika sehemu akamsikiliza Delila badala ya kumsikiliza Bwana. Bwana amemtamka kwamba huyu ni mnadhiri wa Mungu. Amina. Ametamka mengi juu yake, lakini mwisho wa siku yeye hakusikiza sauti ya Bwana, akaamua kusikiliza sauti ya Delila. Mwisho wake kila mmoja anafahamu, macho yake yalitobolewa. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 16. Sauti ya Mungu ipo kwamba huyu ni mnadhiri wa Bwana, ni mtumishi wa Bwana mwenye mafuta ya kueleweka, lakini yote hayo akafika sehemu akaweka pembeni, akatamka kitu mbele ya huyu binti Delila na mambo yake kaishia hapo na huduma yake iliishia hapo. Tuangalie kosa la Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani alikuwa mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nasoma jana Biblia nikacheka na kucheka. Nasema alifika sehemu akasahau Mungu aliyemtokea mara mbili. Mungu alimtokea mara ngapi? Mara mbili. Yaani Sulemani mpaka anakufa alitokea na Mungu mara hizi? Kwako amekutokea mara ngapi? Alimtokea mara mbili. Na akasema naye kwa muda wa mara hizo mara mbili. Lakini mwisho wa siku alifika sehemu akawa na wake 700 na masuria 300. Na anasema wote hao kila mmoja alikuwa ni binti ya mfalme. Matokeo yake hao wake 700 wakamgeuza Suleiman. Akasikiza sauti zao na sio sauti ya Mungu. Hebu soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini mwisho akafika sehemu akasikiza sauti za wake zake. Na hili kosa lilikuwa kubwa, ndio lilisababisha kwa mwanae sasa Rehoboamu utawala ugawanyike, maana Mungu alichukia. Kwa sababu alifika sehemu akabidi kila mke amjengee nyumba ya kuabudia.
Safikia na wake 700. Sasa wake 700, kila mke ana dini yake na kila mmoja apate mahala pa kuabudia. Sasa majengo 700 ya kuabudia miungu mbalimbali, na miungu mingine ndio hiyo ambayo kipindi Waisraeli wanaingia katika nchi ya ahadi waliambiwa wavunje madhabahu zao, wavunje majengo yao. Lakini mtumishi wa Bwana Suleiman, kwa sababu ya kusikia sauti za wake zake, akajenga madhabahu tena ambazo zilivunjwa. Biblia inasema Mungu akachukia, akasema utawala utatoka mikononi mwake. Na ndio kuja kwa Rehoboam ikaja katimilizwa hivyo. Si kama tuko pamoja? Tuangalie kosa la Pilato. Pilato aliamua kusikiliza umati unapozungumza katika shtaka la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Umati unasema kwamba asulubiwe, lakini yeye ni hakimu, hafanyi kazi na umati, anatazama kosa liko wapi, atoe hukumu. Kwa mujibu wa utaratibu wake na sheria alizokuwa nazo, Yesu hakuwa na hatia, na akawaambia kabisa mtu huyu hana hatia. Lakini watu wanasema hapana, anatakiwa asulubishwe. Kipindi anajadiliana na mashindano hayo ya kusikia sauti ya umati wa watu unasema kwamba asulubishwe, asulubishwe, pale pale mke wake akampelekea message. Akasema, baba, naomba usifanye neno lolote juu ya mtu huyu. Nimeteswa sana usiku wa leo kwa ajili ya mtu huyu. Naomba usifanye jambo juu yake. Lakini umati unasema asulubishwe, asulubishwe. Bwana apewe sifa. Mwisho wa siku umati ikabidi aupe nafasi kwamba acha asulubishwe. Na kwa unyonge sana kwamba alifika sehemu akachukua bakuli ya maji akanawa, kwamba mimi simo, ni kwa sababu nyinyi mnadai, basi iwe juu yenu. Bwana apewe sifa. Lakini sio kazi yake. Kazi yake ni kusimama na sheria. Bwana apewe sifa. Hafanyi kazi ya kuwatoa watu kwenye umati, yaani kumtoa mtu kwenye umati. Takiwa lazima atazame sheria inazungumzaje. Lakini mke wake akamwambia, baba, ninaomba usifanye jambo juu ya mtu huyu, maana usiku wa leo nimetaabika mengi kwa ajili yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sika unanielewa? Kwa hiyo sauti ya mke wake ilikuwa ni sauti ya Mungu, maana Mungu amezungumza naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika Mathayo 14, Marko 15:15, Mathayo 27:19. Marko 15:15, Mathayo 27:19. Hayo maandiko utasoma nyumbani. Tuangalie kosa la Ibrahim. Ibrahim mpaka kumpata Ishmaeli alimsikiliza mke wake. Mungu alikuwa amesema naye, uzao wako kama mchanga wa bahari, uzao wako kama nyota za mbinguni. Lakini mke wake na yeye amefika mahali pa kuchoka, mke akazungumza. Sasa mke alipozungumza ilibidi apime sauti ya Mungu na sauti ya mke wake. Lakini hakupima, akapata sauti ya mke wake, akapata Ishmaeli. Baada ya kupata Ishmaeli, ahadi ya Mungu iko pale pale. Mungu akamwambia sio huyu, yuko anaitwa Isaka. Sasa mwisho wa safari imefika mahali Ishmaeli na mama yake wanaleta kejeli kwenye familia. Wanamdharau mama Sara. Kale katoto kanatoa maigizo, kanavuta mashavu hivi ndani, alafu kanaweka mtoto. Sasa mama akaona hii ni fedheha, kwa nini nikejeli mtoto huyu? Mwisho Sara akasema fukuza huyu mtoto na mama yake. Sasa Ishmaeli ni mtoto wa kwanza wa Ibrahimu, anamfukuzaje? Ikabidi Ibrahimu aende sasa kwa Mungu. Mungu, mke wangu anasema nifukuze nani huyu mjakazi na mtoto. Mungu akamwambia hivi, sikiliza sauti ya mke wako. Kwa sababu mwanzo wa tatizo la Ishmaeli ulisikia sauti ya mke wako. Hukuniuliza. Bwana apewe sifa. Hukuniuliza. Hapo mmekaa na mke wako sasa eti kweli kweli tu kabisa. Mkamchukua huyo, mmepata Ishmaeli. Sasa yamewapindia sasa, unarudi kwa Mungu. Eti Mungu tufanyeje? Akamwambia msikilize sauti ya mke wako. Mwanzo ulimsikiliza, msikilize tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Kitabu hichi kile cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 2 inasema maneno hayo.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Kasema nani huyo?
Twende Mwanzo 21:8-13.
Mwanzo 21:8-13. Amina. Mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahim akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sarai akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Inatosha. Sisi tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuangalie kosa lingine, linaliita kosa la wengine. Kosa la wengine ni kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana apewe sifa. Lakini kosa la wengine ni kusikiliza mioyo yao. Yaani kuna watu baada ya kusikia neno la Mungu wanasikiliza mioyo yao. Mithali 12:20.
Ila imo mioyoni mwao wafikiriao uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha.
Na anasema hila inakuwa iko mioyoni mwao wafikirie uovu. Zaburi 64:6.
Hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo yao ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa.
Neno la Bwana. Yeremia 44:16-17. Wake wanasema neno lile uliotuambia kwa neno la Bwana sisi hatutalisikiliza, isipokuwa neno kutoka vinywani mwetu tutalitimiza hilo, kufukizia uvumba malikia wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Tuangalie kosa la wengine tena. Kosa la wengine ni kusikiliza ndugu na majirani. Yohana 9:9. Maana kuna watu wanapata shida kwamba watu wengine wanasemaje. Bwana apewe sifa. Sasa hapa wengine wanasema kwamba ndiye, wengine wanasema siye, lakini wewe mwenyewe unajionaje? Ndiye au siye? Wewe mwenyewe unajifahamu ndiye. Ndio maana jamaa akawajibu akasema mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaulizana yule aliyekuwa kipofu kwamba huyu ndio yule kipofu, akasema hapana. Wengine wanasema huyu siye. Wengine wanasema ndiye. Lakini yeye mwenyewe akasema jamani mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo isikusumbue watu wanazungumzaje, isipokuwa tazama kile ambacho Mungu anasema kwako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wengine wanapata shida kusikiza sauti za ndugu, sauti za majirani, lakini wewe msikilize Mungu jinsi anavyozungumza kwako. Hilo ndio jibu moja kwa moja. Kosa la wengine, tuangalie kosa la wengine mwishoni hapo. Kosa la wengine ni kufanywa mateka kwa elimu ya bure. Kolosai 2:8. Kolosai 2:8. Sikubali mtu yeyote akufanye mateka kwa elimu yake ya bure. Elimu ya bure maana yake ni kwamba haina faida yoyote na haina matokeo yoyote.